Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Kajala Masanja ambapo amesikika akiimba nyimbo ya Zuchu ambayo inasema hivi: Bwana alipenda, hakupenda makalio, alipenda kifua. Lakini video hiyo imepostiwa na Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha mwanadada Kajala Masanja akiwa anacheza. Lakini wadau na wenyewe wamekuja wakaendelea kuzungumza, akaandika komenti zao kama huyu hapa alikuja akasema hivi: Juma usihangaike, akaweka emoji za kucheka, mi naona unajichosha tu, huyu hana kifua hapa kabakia na kifua kikuu tu. Huyu hana kifua hapana, kabakia na kifua kikuu tu, yaani hapo kabakiwa na kifua kikuu tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya shabiki kwenye moja ya komenti. Lakini Juma Lokole yeye alivyoposti moja ya video hiyo alikuja akasema hivi: mtoto pekee kama akwendagi chooni. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole kwenye ndo aliandika caption hiyo. Lakini Kajala Masanja yeye ni kama vile alikuwa anamjibu Feza Kessy ambaye siku ya jana walitrendi sana katika mitandao ya kijamii ikisemekana Feza Kessy na Harmonize ambaye alikuwa ni mchumba wa Kajala zamani kuwa wanatoka kimapenzi, lakini inasemekana sasa kuwa Kajala amemjibu kwa kuandika hivi, kwa sababu Feza Kessy naye si makalio anayo ya kutosha kama ya kwake. Amekuja ikasemekana kwamba Harmonize bana hakupenda kifua, alipenda Harmonize hakupenda makalio, alipenda kifua cha Kajala Masanja. Hebu tuende tukatazame video hii hapa ambayo ni ya Kajala Masanja akiwa anacheza nyimbo ya mwanadada mlimbwende kabisa ambaye ni Zuhura.
Bwana anasema ndio, kila ninalomwambia, moyo umuenda mbio, jina akilisikia, hajapata makalio, amekipenda kifua, nataka dondo.
Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaendelea kuongelea issue hii baada ya Juma Lokole kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiandika caption yake safi kabisa kuwa mtoto pekee kama akwendagi chooni. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake akasema, mtoto gani tena huyo? Oh, mtoto gani tena huyo? Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake akasema hivi, shemeji yetu mpya ni fire, huna lolote. Akaika emoji za kucheka, shemeji yetu mpya ni fire, huna lolote. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, ashapauka maskini, chezea jua la Januari, we alisahau uzee ushamkumba, akatikise kiberiti noni, kupanda ndege ataziona kwa TV. Oh, eh? Hehe, jua la Januari hilo jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika hivi, alianza kwa emoji za kucheka, Juma ukiamwaga kunichekesha bana, akaweka emoji za kucheka. Sasa kuna kifua hapo kweli au tumwachie mashalavu? Oh, Juma ukiamwaga kunichekesha bana, sasa kuna kifua hapo au tumwachie mashalavu? Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema, Juma usihangaike, akaweka emoji za kucheka. Mi naona unajichosha tu, huyu hana kifua hapa, kabakiza kifua kikuu tu hapa, hapa kabakiza kifua kikuu tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, oh, tuna shemeji mpya atupishe, happy new year. Bwana gani huyo anayemaanisha? Lakini huyu hapa mtoto wa mzee, mbona unakopi kila kitu jamani? Lakini huyu hapa tapeli mkubwa alirudisha renji za watu. Lakini huyu mwingine zee kabisa hili jamani. Lakini du tizee kabisa hili jamani eh? Ehe, lakini huyu hapa alikuja Juma Lokole, kwa Konde ni kuachwa na kuingiza kitu. Sasa hana kitu cha kutuambia chochote huyu, kashafulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu ana kifua gani jamani? Watu mnajua kutuchekesha eh? Lakini Kajala huyu, Kajala tulia mami, kozi umeshaachwa. Acha kujitia presha bure, Huwezi kushindana na Harmonize. Lakini huyu hapa alikuja akasema Masharavu asemeje yeye jamani, kama anaona kifua Masharavu asemeje huyu jamani, lakini huyu muongo, huyo ni muongo, lakini huyo kifua gani hicho? Labda kifua kikuu. Oh, lakini huyu mwingine alikuja una macho peke yake, achana na kusema una kifua, lakini kifua gani? Mdangaji mkubwa wewe, tapeli, rudisha lenji za watu. Kajala wani na Kajala tu ziko wapi? Lakini huyu hapa alikuja akamjibu akasema alishaziombea mikopo yeye na mwanaye, wakaongeza mtaji kwenye duka la mwanaye. Oh, washaziombea mkopo yeye na mwanaye wakaongeza mtaji kwenye duka la mwanaye ambaye ni Paula Kajala. Lakini huyu hapa alikuja, utatuambia nini wewe? Tuna shemeji mpya tauni, lakini mawifi hatuna mbambamba. Anayeingia ndo shemeji yetu, anayetoka hatumfahamu. Oh, mawifi hatuna mbambamba, anaingia ndo shemeji yetu, anayetoka hatumfahamu. Bibi hilo mwambieni arudishe gari la watu, kuna mtu analisubiria eh? Bibi hilo mwambieni arudishe gari la watu, kuna mtu analisubiria. Oh, eh? Lenji ile kuna mtu anaisubiria pale. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia udaku